Aji lelo orkilikuai lang.
Neno letu tunasoma katika kitabu cha Luka, Matendo ya Mitume 26 mstari ule wa 12.
King'uraa Iasat orkipaareta.
Ili andiko tunaona wakati Agripa anamhoji Paulo.
Ore ele sirata nikidol Agripa egira aihoji Paulo.
Paulo alikuwa ni mtesi wa kanisa,
Ore inakata ilo sinka naa ormutesi le kanisa naleng.
lakini Paulo akatokewa na Yesu.
Ore Paulo nelotoki Enkai.
Alipotokewa na Yesu, akaanza kupita mateso kama yale ambayo alikuwa anawapitisha watu wa Mungu.
Ore ake peelotoki Yesu niter aimaa atua enyamali kanaa enikuna eniimie inakata sinka lenkai.
Sasa ukisoma huo mstari wa 12
Teniking'uraa orkereri le 12
tunaona kuna vitu hapo nataka
ketii ntokitin nayieu nikinteng'eno tine.
tujifunze kupitia hilo andiko,
Maiteng'enoto kiimu ilo sirata naa eeku inji.
na itakuwa nitagusia sana eneo la ukombozi wa fikra,
Aimaa naleng enikinkoni enikilakuni nkibiribirat.
ufahamu, ufahamu, kwa sababu unaweza ukaja kanisani lakini hujakombolewa ufahamu, akili zako hazijakuwa huru.
Nikilakuni nkibiribirat. Nkibiribirat amu iidim nilotu kanisa kake mitu ekoruni nkibiribirat inonok. Ore eng'eno ino pookin melakuno.
Na Mungu hata wakati ule wa wanafunzi wake, watu walipokusanyika, alishughulika sana na akili zao.
Ore Enkai tenkata olaiteng'eni lenyenak, ore ake piiturruro iltung'anak negira apare nkibiribirat enche.
Unajua akili yako ikipona, kila kitu cha kwako kimepona.
Tenishiu nkibiribirat ore entoki ino pookin neeku ishiu.
Ndio maana Jumapili iliyopita nikakuambia jinsi ulivyo ni mtazamo ulioko ndani yako.
Ore Jumapili naimaka ajoki ore enitiu naa enikunti eninguraa ore ake piimbiribir.
Huku nje kabisa inaonekana ndivyo ulivyo.
Ore boo piu nelio enitiu
Na ukitaka kupata hatua kidogo au kuongezeka kidogo, lazima uanze kubadilisha kuwaza kwako.
naa teniyieu nilo eduata nabo au piponari penyo naa keyieu ninter aidol nkibiribirat inonok.
Na utakapobadilisha kuwaza, utabadilisha na mtazamo.
Ore ake piimbelekeny nkibiribirat nimbelekeny enduata.
Kwa sababu unaweza ukakaa mahali akili zako zikaganda, ukawa unaona kile kile kitu.
Indim nitoli ewuei ni ore eng'eno ino niganda neeku idol ake entoki nijo ina.
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok Enkai.
Sasa leo nataka nizungumze uhuru wa kufunguliwa fikra.
Ayieu taata pairo entoki nabo elakunoto. Nikilakuni nkibiribirat inonok.
Fikra zako ziwe wazi.
Peeku eboluno nkibiribirat inonok.
Unajua neno la Mungu, kuna watu wanaweza wakasikia likaingia kama gazeti,
Ore ororei lenkai kiindim atang'amu nejing anaa embarua.
na kuna watu wakisikia neno la Mungu, neno la Mungu linapita ndani na linaleta matokeo makubwa, kwa sababu kwa kadiri anapolila lile neno, lile neno ndani yake linakuwa hai.
Netii naa tenening ororei lenkai niim atua neyau oloto sapuk. Amu ore egira aanyu ilo rorei, ore ilo rorei tiatua ninye neeku ishiu.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina
Na neno ndani yako likiwa hai, kila kitu cha kwako kitakuwa hai.
Naa teneeku ishiu ororei tiatua iyie, ore entoki ino pookin neeku ishiu.
Sasa hebu soma hapo wakati Paulo anapojieleza mbele ya Agripa.
Matodol ore enejoito Paulo.
Anasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski,
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, wenye mamlaka.
wenye mamlaka,
Nani ana Biblia ya Kimasai jamani? Ampe Winnie atusomee.
Eng'ae naata Bibilia ena
Maana Winnie anaweza sana kusoma hiyo Biblia ya Kimasai.
amu kidimu ninye aisumaki yiok ena
Kama ana Biblia ya Kimasai, nyosha mkono kama una haraka haraka.
Nani ana Biblia ya Kimasai?
Hiyo Biblia naipenda sana maana ni lugha ya nyumbani. Nilipokuwa nikienda Dameski,
anasema mwenye mamlaka
Mwenye mamlaka, yani alikuwa anaenda alafu anaye mamlaka,
na maagizo ya wakuu wa makuhani.
na maagizo ya wakuu wa makuhani.
Ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri
Ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni.
njiani naliona nuru inatoka mbinguni.
Hebu sema tena, nuru inatoka mbinguni.
Ewang'an napuku te keper.
Huyu Paulo alikuwa ni mtesi,
Ore inakata ele tung'ani negira aitanyamal.
lakini utesi wake haukuondoka kabla ya nuru kuangaza ndani yake.
Kake ore enyamali itu epuku mpaka ometalotoki ewang'an.
Ile nuru ilipoangaza ndani ya Paulo, ile roho ya uaji ndani yake ikaondoka, na kila namna ya ubaya iliyokuwepo ndani yake ikaondoka.
Ore ake peelotu ewang'an atua, ore ilo tau le keeya nepuku nelo. Ore ntokitin pookin natii atua ninye nelo.
Unajua kwa nini ile nuru tu ilipompiga Paulo,
Kanyoo paa ore ake inakata peeri Paulo
ile nuru ikaanza kushughulika na vitu ambavyo vilikuwa viko kinyume na watoto wa Mungu ndani ya Paulo.
niter aishughulikiaki nena tokitin natii kinyume oo ntokitin ooltung'anak.
Ile nuru imeshughulika na ufahamu wa Paulo.
Ore ina
Weka maiki vizuri, sema amina kwa jina la Yesu.
negira aishughulikia nkibiribirat enyenak tejo amen.
Ilishughulika na mawazo ya Paulo.
Nishughulikia nkibiribirat.
Unajua mara nyingi tunapokuja kanisani, kama ndani ya fikra zetu hakujaangaziwa kitu chochote, nuru ya Kristo haijaangaza ndani yetu, kuna vitu hatutaweza kuviacha.
Ore teneeku ore nkibiribirat ang itu elikini yiok ore ewang'an e Kristo etii ntokitin nemikindim aatapal.
Ili uweze kuviacha vitu fulani fulani, kumwabudu Mungu na kumpendeza, lazima nuru ya Kristo ipite kwanza kwenye ufahamu wako.
Ore piindim atapala niserem Enkai nimpendeza, lazima peelotu ewang'an atua nkibiribirat inonok.
Alafu ikipita kwenye ufahamu wako, unatakaswa.
Ore piim atua nkibiribirat
Sheria, akadondosha hiyo mamlaka, akawa shahidi wa nuru.
Nitau ina, nitau nena barakinot, neeku olchakeni le ong'an.
Piga kelele, mwambie jirani yako, unataka kuwa shahidi wa nuru?
Iyieu piaku olchakeni le ong'an.
Wangapi wanataka kuwa shahidi wa nuru?
Kara olchakeni.
Mwambie huwezi kuwa shahidi wa nuru wakati hujakutana na nuru.
Miindim ataa olchakeni kake itu itumore ong'an.
Unajua kitu kilichotubadilisha wakati tulikuwa wabaya, wakati tulikuwa wachawi, wakati tulikuwa washirikina, wakati tulikuwa walevi, kuna kitu imetokea.
Ore entoki naitowala yiok, ore inakata kira torok, kigira inakata aaku, ore inakata kira, ore inakata kira etii entoki natupukuo.
Ilipotokea ghafla, hata marafiki zetu walishangaa.
Ore ake peepuku, ore iltung'anak likiboitare ning'asia.
Walishangaa. Hebu mwambie jirani yako, marafiki zetu walishangaa.
Ore olchoreta lang ning'asia.
Piga kelele, sema marafiki zetu walishangaa.
Ore olchoreta lang ning'asia.
Kwani hawajashangaa?
Kaitu ing'asia?
Wengine wakasema huyu anaenda atarudi.
Nejo nji, ekeloito neshuko.
Wamekusubiri urudi, lakini haujarudi.
Ekeyieuta peshukunye kake mitu ishuko.
Kwa nini haujarudi?
Kanyoo piishuko?
Kuna nuru imekupiga.
Etii ong'an nikitooko.
Hiyo nuru ilipoingia ikatengeneza ufahamu wako.
Ore ake peelotu ina ong'an, nitibir eyiolounoto.
Ilipotengeneza ufahamu, ukajikuta unampenda Kristo.
Ore piintibir eyiolounoto, neneku egira akipiraki etorroyie enkitibirata.
Paulo alipoguswa ufahamu, ile nuru ilipomwangukia, sheria ya kikuhani, sheria ya wakuu wa makuhani ikadondoka chini, roho ya uuaji ikadondoka chini.
Ore ake peeworori peorokini ina, ore sheria orkituak neurori enkop. Ore neurori enkop.
Hata alipokutana na Anania, wakati alipopigwa na ile nuru, macho yake yakaharibika.
Ore ake peetumore Anania, peoki nkonyek
Roho Mtakatifu alipomwambia Anania akamwekea mikono, akaogopa, akasema huyu ni muuaji.
nejokini tipikaki nkaik, neurei. Nejo ore ele tung'ani olee
Roho Mtakatifu unanielekeza kwa mtu muuaji.
arikoo metuat.
Roho Mtakatifu akamwambia, nimeshamtengeneza, sio muuaji tena, sio muuaji tena.
Aidipa aitobira ele tung'ani, mekure earisho, mekure earisho.
Kama unataka ufunguliwe akili, uondolewe giza kwenye akili, usitafute akili njema nje ya nuru ya Kristo.
Teniyieuta nelakuni eng'eno ino, nitauni emaimin tiatua eng'eno ino, minteu ming'oru tenche Kristo Yesu.
Mwambie jirani yako, usitafute akili njema nje ya Yesu, hautaweza kupata.
Ming'oru enkariyiano amu miindim ainoto.
Unaweza ukaja kanisani ikahubiriwa Injili, kama nuru ya Kristo haijaingia ndani yako, hata Injili utasikia, utaona kama ni kitu fulani fulani, unaona kama watu wanacheza movie fulani, lakini nuru yako nuru ikipita kwenye ufahamu, ukisikia Injili, Injili ni uwezo wa Mungu iletaye wokovu, iletaye uzima.
Niindim nilotu kanisa nelimuni ororei. Teneeku miata mejing atua oikining nidol ake enaa Enkai nidol ajo enduata iltung'anak, kake tenelotu ewang'an nining ororei naa ore enye neyau enkishuinye.
Tata kotereto ore Injili ne enkishui.
Ore injili,
Mungu ni kama ore Injili ne enkishui.
injili,
Ah, itejo tata akili.
amen.
Tejo ore Injili ne enkishui.
Injili ni uhai.
Sema amina.
Amen.
Lakini ili iwe uhai ndani yako, lazima kuna nuru inapita.
Ore naa peeku inchiu atua iyie, keeta ewang'an naimu.
Ile nuru ikipita, kuna vitu utadondosha, kuna sheria utaziachia, kuna nguvu utadondosha chini.
Ore ake piimu, netii ntokitin naiuroo, etii naing'uiki, netii engolon naing'uiki.
Lakini tukikwambia dondosha kabla ya nuru, tunajisumbua, tunajisumbua.
Kake tenikijoki iyie tung'uiki eng'or duo ewang'an, aikintanyamalita ake iyie, aigira aitanyamal ake.
Kwani tunamuona nani anamwambia Paulo aache huo uuaji?
Keng'ae najokito Paulo nchoo earata
Hebu endelea sasa. Huyu akawa shahidi wa nuru, akawa shahidi wa nuru, maana ameiona nuru.
Ore neeku olchakeni le ong'an, neeku olchakeni le ong'an amu etadua ewang'an.
Hakuna kitu kizuri kuhubiri kitu ambacho ni uhalisia, wewe mwenyewe umeona.
Metii entoki sidai nilimu entoki itadua makewon.
Hebu mwambie jirani yako, ikoje kitu unahubiri wakati umeona?
Keyiaa sii entoki nitadua nilimu.
Ikoje?
Sidai naleng entito ena.
Leo binti akizungumzia historia ya uchungu, anaweza akasema kwa sababu amesikia kuna uchungu.
Ore taata ena tenelimu historia nejo nji, amu etoning'o ajo etii emion.
Akizungumzia uchungu wa kumzaa mtoto, anaweza akazungumzia maana amemwona mtoto, lakini anapoelezea sio sawa na huyu anapoelezea.
Tenelimu emion eishoi neidim atolimu amu etadua enkerai. Kake ore elimuto mesipa ake enaa eniko tenelimu amu etadua enye emion tenitashe.
Huyu yeye ameona uchungu. Kwa hiyo akisimama akisema kumbeba mtoto kuna uzito, huwezi kuruka, huwezi kuruka.
Ore ake piinap enkerai eeta enkilo, miindim ayuda, miindim
Unaweza ukamsikiliza na akakusaidia, maana aliwahi kumbeba mtoto.
ainining, kiindim ataretokino amu atanapa enkerai.
Si upige kelele useme amina. Hii nuru iliyomwingia Paulo, anaagizwa awe shahidi wa nuru, akawa shahidi ya hiyo nuru, akawa shahidi ya hiyo nuru.
Kake ore ena ong'an natijing'aka Paulo, pishakeno ewang'an, nemilaishakeno, nemilaishakeno ina ong'an.
Piga kelele, mwambie uwe shahidi wa nuru, mwambie uwe shahidi wa nuru.
Pooki
Sema si jirani yako tano, mwambie uwe shahidi ya nuru. Piga kelele, lasha watakeni leo, piga kelele, lasha watakeni Inaleta mabadiliko.
Neyau ewalata.
Sasa hebu angalia, hebu endelea kidogo.
Maing'urai oleng. Maing'urai oleng.
Niliona nuru itokayo mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulikia mimi na wale waliofanana nami pande zote.
Ipitao mwangaza wa jua ikinimulikia mimi Na wale waliofanana nami pande zote, Kukaanguka nchi zote.
Kukaanguka nchi zote. Nikasikia sauti ikisema
Nikasikia sauti ikisema kwa lugha ya Kiebrania, Saul, Saul, mbona unaniuzi?
kwa lugha ya Kiebrania, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?"
Hiyo ni nuru. Mwambie jirani yako, hiyo ni nuru.
Ore ina naa ewang'an.
Aha.
Tazama, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo.
Nami nikasema, "Wewe u nani, Bwana?"
Nami nikasema, wewe ni nani Bwana?
Bwana akaniambia, "Mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Aha.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe
kwa sababu hii, nikuweke wewe ili uwe mtumishi wa shahidi.
Ai. Tejo tena olchakeni leno leo. Tejo naa olchakeni leo. Sasa mimi nauliza,
Ore naa agira aikilikuanisho.
Kama utamwabudu Mungu na hujakutana na nuru ya kupita kwenye ufahamu wako uweze kumsema Yesu katika uhalisia wake,
Teneeku igira aserem Enkai nitu itumore ewang'an piiim atua nkibiribirat inonok piindim atolimu Enkai tiatua kanaa eneyia, kesipa
je, ni kweli utaweza kuwa na msimamo?
Indim ainoto enkitashoto?
Utaweza kuwa na msimamo?
Indim ainoto enkitashoto?
Maana dunia ni kama simba,
Ore dunia nejo enko orng'atuny.
Na huyu simba wamemshinda ni watu wenye nguvu, Ni watu wenye nguvu.
Ore ele ng'atuny, ore oloisul iltung'anak ake loota engolon. Iltung'anak loota engolon.
Ndio maana Yesu akasema toka enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu.
Nejo nji Yesu, ore ake te Yohana o taata, ore enkitoria Enkai Naa loota engolon ake loibung.
Unafikiri ni nguvu ya ugali?
Kaijito orgari?
Si nguvu ya ugali, Ni nguvu inayotoka kwenye nia,
Mee engolon orgari. Engolon napuku tiatua enkirukoto,
kwenye moyo.
Tiatua oltau.
Ni nguvu ambayo haibadilishi na mazingira yoyote, haibadilishi na kitu chochote.
Engolon naake mitoole pookin nalotu, Mibadilisha nyoo nalotu.
Mejo amina kulo tung'anak. Haibadilishi na njaa, haibadilishi na magonjwa, haibadilishi na uonevu unayoonewa, haibadilishi na kitu chochote.
Mibadilisha olameyu, mibadilisha emoyian, mibadilisha enyamali Mibadilisha nyoo.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Aha.
Nasema, nikuweke wewe uwe mtumishi
Eh? Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na ya mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa Ambao nakutuma kwao, nakutuma kwao.
na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao.
Ehe.
18 anasema, uwafungue macho yao
Ehe. Uwafungue nini jamani? Macho, macho. Maana watu wa mataifa,
Ore iltung'anak looloshon,
ukimwona mtu anayetenda dhambi,
tenidol oltung'ani loosita eng'oki,
kabla hujamchukia huyo mtu, fungue macho yake aone hiyo dhambi.
ore eng'or niba ilo tung'ani, Tabolo nkonyek enyenak pedol ina ng'oki naasita.
Mbona hamsemi amina kwa jina la Yesu? Kabla hujamhukumu huyo mtu unayempiga,
Ore eng'or nikwetare ilo tung'ani liarita,
fungue macho yake aone hiyo dhambi.
Tabolo nkonyek enyenak pedol ina ng'oki.
Unajua, ukimwona mtu anayekula dhambi kama ugali, haelewi.
Tenidol oltung'ani lonya ina ng'oki, Ai meyiolo.
Wakati alipokuwa anasema ni lini ya mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, Wakati ule ilikuwa hatujaokoka, tukajikusanya mahali, tukasema tulewe sana, ili kifo ikija tusione kifo wakati nakuja.
Kaetu apa ejo etii musho enkop. Ore ninye inakata mikijeu. Nikitoni tewueji. Matimira tenkukut. Ore ake peelotu Nemikidol
Lakini mtakatifu alisema tujitakase sana, saa hiyo ikifika tuende mbinguni.
Ore nejo Maisinya. Nikipuo iyiook.
Huoni kuna vitu viwili tofauti hapo?
Idolta ajo etii imbaa are naoro ine.
Mtu anayetenda dhambi hajafunguliwa macho.
Ore oltung'ani loosita eng'oki Eitu ebolu nkonyek.
Bwana mseme amina kwa jina la Yesu. Hajafunguliwa macho.
Aitu ebolo nkonyek.
Ndio maana wewe uliotokewa na nuru, uliyefunguliwa akili, ufahamu,
Ore iyie nikitolotoki ewang'an, nikitaboluoki eng'eno,
Huko.
Nijoki ng'ura enaalo.
Namwambia haya twende mara na mwana ya jarema.
Maape enaalo, twende.
Mara ngare yeyo.
Twende mtoto wa Mungu.
Kanya na bibe mijo ithamini.
Mbona hamsemi amen?
Kufanyaje kwanza?
Kufungua macho unakuwageuza.
Baada ya kuwafungua nijoki mabeti.
Unawaambia twendeni huku.
Umeona?
Tabia ina.
Ukimwabudu Mungu wakati nuru haijazuka ndani ya ufahamu wako, utakoroga.
Teneeku igira aserem Enkai kake metii ewang'an atua nkibiribirat inonok, intuhuluhul ake.
Utakoroga.
Intuhuluhul ake.
Hebu mshike jirani yako mwambie utakoroga.
Nejo intuhuluhul.
Unajua unapoishi huku duniani,
Ore igira atum enakop,
nani amekudanganya kwamba dhambi inakuwaga ni chungu?
kang'ae nikilejito ajo ore eng'oki neme?
Dhambi ni chungu eh?
Eduo eng'oki?
Dhambi wakati unakula ni tamu.
Ore eng'oki igira anya nemelok naleng.
Ni tamu.
Emelok.
Lakini mwisho wa dhambi ni nini?
Kake ore mwisho enye naa keeya.
Ni mauti. Unafikiri mtu leo ambaye ana HIV
Kamaa oltung'ani loota ukimwi,
wakati alipokuwa anafanya fanya ujinga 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 ujinga, alikuwa ajui kwamba atapata?
kamaa inakata egira aas emunayata,
Unafikiri ajuti?
kajito megira aijuto paa kinoto ina?
Ajuti?
Aijito mijutito inoto ina?
Mshike jirani yako mwambie ajuti.
Kajito mijutito?
Lakini wakati anatenda ile dhambi, anatenda ile dhambi, alikuwa ajui kwamba hiyo dhambi ina nini?
Kake ore inakata easita eng'oki, ekeasita ina.
Mauti.
Keyiolo inakata ajo eeta ina ng'oki keeya.
Hebu mwambie jirani yako nini tendo kinachoitwa na mimi ni nini?
Unasikia kitu unachoambiwa au usikii?
Sasa unapokula dunia,
Ore ake igira anya enkop,
medua
uoga sio chungu.
sio chungu wakati unakula,
Medua enyaita.
ni tamu.
Emelok naleng.
Hivi leo kama mume wako hana matumizi, hana hela, ni mtu tu anaenda, wewe kila Jumanne una uhakika wa kula kilo ya nyama
Amaa enemeeta orpayian lino matumizi, nemeeta mpisai, oltung'ani laa keloiloito ake. Ore kila enkasiare nenya ake ninye enkilo oonkiri.
na kuja na kikapu iliyojaa kila kitu kizuri, ni chungu.
Nilotu enkikapu nabore masaa, kaji kedua ina?
Mshike jirani yake yake
Yaki kejo enkikapu nabore masaa?
amesema ni chungu, sio chungu.
Kedua? Medua?
Nguvu ya dhambi tuna uwezo wa kushinda wakati nuru imezuka ndani ya ufahamu zetu.
Ore engolon eng'oki kiindim aishinda maana eewuo ewang'an atua enkibiribirat.
Ufahamu ikiingia kwenye nuru, nuru ikiingia kwenye ufahamu, nuru yako inaangazwa kwa kumwona Kristo.
Tenelotu nelotu ewang'an atua enkibiribit. Ore ewang'an ino neeku igira adol Enkai.
Ujuzi wako wa Mungu unaongezwa, elimu ya Mungu inaongezwa, kumcha Mungu inaongezwa, kumpenda Mungu inaongezwa.
Ore eyiolounoto ino neponari. Ore eyiolounoto Enkai neponari. Nikieni serem Enkai. Nikieni tonyorra Enkai.
Hutaambiwa mpende Mungu, utampenda tu bure.
Nikijokini tonyora Enkai. Neeku enyor ake Enkai pia.
Amina. Hebu mwambie hutaambiwa tena mpende Mungu.
Nikijokini tonyora Enkai.
Utaambiwa mpende Mungu unayemwona.
Ekijokini tonyora Enkai nidolita.
Ukikaa hivi unamwona, ukikaa hivi unamsikia.
Nidol ninchi nidol. Ninkonji nining. Mekure kijokini.
Tuseme amina.
Tejo amen.
Haya, endelea. Ili uwageuze,
Ore piimbelekeny,
Waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za
waiache giza na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za nini?
shetani.
Hebu tuseme wote, waziache na nguvu za shetani.
pepal engolon oloirua.
Maana nguvu za shetani bado zinatenda kazi ndani ya watu, na haitendi nje na mawazo ya watu.
Amu ore engolon oloirua eng'or eesita esiai tiatua iltung'anak. Metii boo nkibiribirat oltung'anak.
Hivi unajua mawazo ndio inawatumikisha watu.
Ore enkibiribirata naa ninye
Jinsi aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
naa enikunta enidol naa nejia kitiu.
Badilisha kuona kwako.
Mbelekenya enduata ino.
Lakini pia unapoona, pambana sana, muombe Mungu ufahamu wako utiwe nuru.
Ore sii igira adol, tong'ura peepiki nkibiribirat inonok ewang'an.
Ukitiwa nuru ufahamu wako, utaweza kuchanganua jema na baya.
Ore ake piintiai enkibiribirat ino, amen.
Yeah. Anaishi ndani ya ikonji.
Huyu Mungu ni mzuri sana.
Hebu sema tena, Mungu mzuri.
Sidai Enkai naleng.
Kwa Mungu mzuri sana.
Naa sidai Enkai.
Hayo yake sina ya kai.
Roho Mtakatifu ni mzuri sana.
Bwana tusaidie.
Nchere toki yiok Enkai.
Kuwatenga. Hebu soma kwa Biblia ya Kimasai. Hebu sikiliza kwa hii Biblia ya nyumbani.
Mainining'o tena nani Enkai.
Lugha ya nyumbani.
Ejo elukunya ororei einosua Paulo enkibelekenyata enye.
Inosa Paulo enkibelekenyata enye. Amu miindim taa ainosai enkibelekenyata eitu kimbelekenya.
Amina.
Tejo tenosai enkibelekenyata.
Onyesha mabadiliko yako.
Tejo taa inosa enkibelekenyata.
Semea mabadiliko yako.
Ibelekenye siyie.
Na wewe ubadilike.
Majo ake tapala orkumbau nyaita orkumbau.
Unasema acha ukora wakati unakula.
Ina pee atudumunye alo Dameski
Ina paatudumunye alo Dameski.
aitanapaa ilepolosat orkituak naata sii impala enye.
Naata mpala enye.
Ore Enaipirie enkolong'
Ore enaipirie enkolong'
olaiguanani.
Olaiguanani Enkai tusuku ena kerai maa keyiolo aisoma ena Biblia atoning'o taa.
Enkoitoi ewang'an.
Nadol tenkoitoi ewang'an.
Naing'uaa keper.
Naing'ua keper.
Naong' alang' enkolong'.
Naong' alang' enkolong'.
Newang'u aimita alo.
Neong'u aimita alo.
Ore pee kibatata tenkop.
Ore pee kibatata tenkop.
Naning' oltoilo laajoki tenkutuk oolbrania.
Naning' oltoilo laajoki tenkutuk Orbrania.
Saulo, Saulo.
Saul, Saul.
Ainyoo pee kisilisil?
Kanyoo pikigira aisilisil?
Iyie.
Mintoki taa aisilisil Enkai. Mbung'a olelatia lino tiaki mintoki aisilisil Enkai. Egira ake Enkai nejo aing'o tenkong'oni nigira ake aisilisil Enkai. Ah! Tiaki mintoki aisilisil Enkai. Nchoo Enkai nafasi pee kiasishore. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanyoo pee kisilisilito? Ehe.
Iyie doi omeyieu teniroro iljipeta.
Ehe.
Najo aira iyie ng'ae?
Ira iyie ng'ae?
Lekito.
Lekito.
Nejo Olaitoriani.
Nejo Olaitoriani.
Ara Yesu.
Ara Yesu.
Lisilisilito.
Lisilisilito. Tiaki nanu mintoki aisilisil Yesu. Ira doi Paulo Yesu. Ukimtesa mtu wa Mungu, unamtesa Yesu. Mtu yote anayemtesa mtu wa Mungu anamtesa nani? Yesu. Yesu anamwambia, kwa nini, kanyoo pikigira aisilisil? Kanyoo pikintanyamalita Paulo? Kanyoo tenikijoito nkera ainei akutake waate toi? Ore ake peedoiki Paulo ilo toilo oina ong'an nelaa nkaik enyenak. Nitiaya nkitanapat olapolosak. Neshukunye olapa tau le Paulo. Ore ake peeshukunye ilo tau le Paulo neeku olchakeni lewang'an. Tiaki nanu neeku olchakeni lewang'an. Sema amina kwa jina la Yesu. Ore oltung'ani yoyote laa olchakeni lewang'an, etadua ewang'an. Maidim ainosu ewang'an teneitu adol ewang'an. Kake enatadua ewang'an, lasima paaku orkilikuai lewang'an. Lasima painosu ewang'an. Lasima dii painosu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nipakita ehe.
Kake nyoo ntasho toonkejek inonok.
Nyoo toonkejek inonok.
Amu kaatayie enkolot.
Aatayie iyie enkolot.
Naa ninye pee aipang'aka.
Ninye paipang'aka.
Aategelua iyie.
Aategelua iyie.
Taasisho.
Taasisho.
Ninchakenoki nena baa.
Ninchakenoki nena baa nona. Tiaki ore kaa oshi itadua. Mbung'a nanu tiaki kakwa baa oshi itadua iyie. Sema amina. Kanyoo itadua niindim ainosa ina nitadua? Maana kile ulichokiona una ujasiri wa kukisema. Ukikuta mtu ana ujasiri wa kusema, hana alichokiona. Asiye na mwana hana ushuhuda. Aliye na mwana ana ushuhuda. Ulichokiona utaifia, huna wasiwasi. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Bila kwenda linaona.
Nena baa nitadua.
Nena baa nitadua.
Oo nena naitoki aitalio teyie.
Oo nena naigil ake aitalio. Aa meetae nitadua, neetae naaponu tedukuya. Mwambie jirani yako, kuna niliyoyaona na kuna mengine yanakuja nitaona. Sema kuna mengine ni yanakuja nitaona. Piga kelele wasema amina, amina. Tejo aata entoki natadua. Tejo itakuwa aata entoki natadua. Neeta enkae naloito adol. Sema amina. Hey! Payian ake sidai Enkai. Aha.
Naa kaitajeu te kulo tung'anak.
Kaitajeu te kulo tung'anak.
Oota olorere.
Oota olorere.
Laa ninche airriwaki.
Laa ninche nanu airriwaki.
Pee Nkonyek enye.
Tejo doi pibol inkonyek enye. Mbung'a tejo lorere. Tejo pibol inkonyek enye. Sasa ukimkuta mtu hajaokoka, unafanya umbea na huyo mtu, wapi wokovu wako sasa?
Teninepu oltung'ani oitu nias ormarenke Ore enjeunoto niata?
Wapi wokovu wako?
Ore enjeunoto
Kore enjeunoto tiaki lolelo ormarenge. Sema tena ormarenge. Netii kulie naajo maata ormarenge. Iyata.
Unayo.
Iyiolo doi maana ormarenge?
Unajua maana ya uongo?
Iyiolo ormarenge ajo kanyoo?
Unajua uongo ni nini?
Entoki nasipa niloito aliki oltung'ani kake meishiakinore.
Kitu ambaye ni kweli unaenda kumwambia mtu lakini
Ormarenge ilo. Toning'o, ore ormarenge, ore ormarenge mee entoki nemesipa. Entoki nasipa tukul. Kake ilimuto tewueji nemikaja, nemishiakinore. Toning'o taa taata, tiaki tapala ormarenge. Esipa ina toki tukul nijoito kake kishiakino tine nilimuto. Amaa taata enilo alimu mbaa e kanisa toltung'ani lemeyiolo, keyiolo.
Enda kusema mambo ya kanisa kwa
Leo unakuja unamwambia huyu binti habari ya watoto.
niliki mbaa oonkera.
Namwambia unajua mtoto akiingia tumboni anapiga tikitaka. Akikukanyaga unakaa chini.
Niton tenkop.
Haelewi.
Meyiolo ina toki nijoki.
Alafu unamjengea hofu.
Ninteleki kuretisho.
Unamjengea uoga.
Ninteleki kuretisho.
Ndio kumbe mtoto akikaa tumboni ananipiga teke. Unaona? Haelewi.
Amu meyiolo.
Sasa ukishamwambia hivyo, ormarenge likitaamo, esipa ina toki kake mishiakinore enda.
Ore ake piijoki hiyo ni uongo kwa sababu lakini ni mbaya yule.
Tiaki ole mishiakinore. Kila mtu sema, mwambie jirani yako uzuri wa nuru.
Tiaki ore enkishaa ewang'an
Onesha fikra zako zimekombolewa.
ntodolu sii nkibiribirat inonok ajo etalakuaki.
Onesha umehamishwa katika nguvu za giza.
Ntodolu ajo kiburieki
Wacha kutumikia madhabahu zisizo na kazi.
Mintoki aasare nkaitin nemeeta maana.
Unajua wazazi wetu walikuwa na madhabahu nyingi.
Ore nena toiwuo ore ake peekokisho ore nena
Tulipookoka hizo madhabahu inatakiwa, kwa sababu akili zetu zimeruzukiwa.
ore amu etalakua tumepata
Kila dawa lazima piki ya entoki ng'ejuk.
nguo kitu mpya.
Mara nani pooki entoki ng'ejuk. Mbung'a nano tiaki yau entoki ng'ejuk tapala emusana. Ketejo
Anasemaje?
sema basi amina kwa jina la Yesu.
Tejo amina tenkarna Yesu.
Sasa uende ukute mtu amesoma form 4 alafu unakuta anachuma mguuni.
Nilo ainepu oltung'ani oisuma ninepu eeta enkalulung'et tenkeju.
Eh? Na amesoma form 4, hiyo form 4 imekusaidia nini?
Amaa naa ilo darasa kanyoo kitaretoko?
Eh? Hakukuta mtu amesoma form 4.
Ninepu eidipa darasa
Unaenda unapeleka maziwa na majani nila saja jani. Wewe shangaa.
nilo alo kanyoo naa kitaretoko ilo darasa?
Hiyo form 4 inakusaidia nini? Hujasaidiwa na elimu, hujasaidiwa na Mungu, bado maamuma.
Mikiretoki entumo, mikiretoki Enkai, eng'or ake imoda.
Mbona na rujaki to nimo tene joito.
Unasikia unachoambiwa?
Ketejo ore ewang'an aikinteng'en mipala entorroni.
Anasemaje? Nuru itakufundisha uache mabaya.
Piga kelele, sema amina. Tejo ore ewang'an aitapal entorroni.
Nuru itakuachisha
Kabla hata mchungaji hajakwambia acha ubaya, nuru imeshakuonesha hii ni ubaya.
Baiki ore ewang'an nikijoki torrono ena.
Na nuru ikiingia ndani yako, nakuambia utakula mema ya nchi.
Ore ake peejing'u ewang'an atua iyie, ninya supati enakop.
Mwambie nakuacha kuhangaika kutafuta mema ya nchi.
Mintoki alimanaa aing'oru supati enkop.
Mwambie tengeneza akili yako.
Ntibir
Nuru, shughulikia nuru ipite kwenye ufahamu.
taasai ewang'an eima atua nkibiribirat.
Vile unaona unabadilika.
Ore ake enikunta enidoliona,
Unalala tu unahisi kufa mpaka unaota kwenye ndoto unakufa kufa ovyo.
nitejo ajo idol ake ajo aiye.
Nuru ikiingia utaona unahubiri Injili, unaimba, unaomba, sema basi amina.
Aironyita, aisaiko, tejo amen.
Na kutana na janga na ile inaletwa na usongo wako wa mawazo.
Ore ina naa nkibiribirat inonok nauta.
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Tejo amina tenkarna Olaitoriani.
Unajua kitu unachokihisi kama ni kibaya, shetani anaweza akaingia nyuma ya hiyo.
Ore entoki nigira aisi ajo torrono. Nelotu oloiwuo nejing siadi.
Ndio maana hata pepo saa nyingine anaweza akalipuka akasema, "We, mama fulani ndiye ananiloga."
Naa ninye ore oloirirua akiidim ake ore matakoro ninye natasakuto.
Sio huyo mama fulani anamloga, ni akili ya yule mtu imejaa hisia ya yule mtu kwamba anamloga.
Mee ina mama natasakuto. Ore ilo tung'ani naa naa
Kama ana akili anasema wewe mama fulani mwache.
Naa kejo fulani tung'uiki
Sasa kama kuna watu hapo wanaanza kumfuata mama fulani na wivu.
niteru asuj ina yeyio.
Shetani ni mongo.
Ore oloirobi enaa ololajani,
Badilisha kuwaza kwako ili uwe na uhuru.
mbelekenya enkibiribirat ino piitum elakunoto.
Uwe na uhuru.
Piitum elakunoto.
Hatuwezi kuwa na uhuru
Mikindim ainoto elakunoto
wakati fahamu zetu bado zina giza.
wakati itu elakuni nkibiribirat.
Uhuru unatokana na ufahamu wako
Ore elakunoto naa kepuku eyiolounoto ino
kubadilishwa, kuingiliwa na nuru.
pitooni pejing eong'an.
Ukienda kwa biashara, unaona tu biashara yako unashinda shinda,
Ore piatum biashara nidol ajo biashara ino sidai ajo aisulita ake, aisulita ake.
lakini kama una giza kwenye akili, unakuta mwingine anaweka ndulele
Kake tenaa enaimin iyata, ninepu oltung'ani lopik intulele abori eno nepis.
huko chini, anafunikia hata vitu anawekaeka vitu vya kijinga.
Ning'uraki nkuti tokitin nepik. Ntokitin emodai.
Kwa ng'ata madai naimini.
Giza.
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Bwana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Yesu Kristo
Ore Yesu Kristo
alitufunulia akili.
naa ketaboloko yiok eng'eno.
Luka 8 mstari ule wa 10. Luka 8 mstari wa 10.
Luka 8:10
Tunaona Yesu akizungumza na wanafunzi wake.
nikidol Yesu egira airorie ilaiteng'eni lenyenak.
Lakini pia 24:45 tunaona Yesu akishughulika na wanafunzi wake kwa habari ya kuwafungulia akili zao kujua neno la Mungu.
Ore 24:45 nikigira adol Yesu olaiteng'eni lenyenak. Egira abol enkibiribirat enche peeyiolou ororei lenkai.
Soma hiyo Luka haraka haraka.
Maisoma ina Luka 2.
Luka 8 mstari wa 10. Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Umesikia vizuri?
Ining'ito esidai?
Ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme.
Ishooki piiyiolou emiki orkitok.
Mtu anayejua siri ya ufalme ni mtu ambaye nuru ya Kristo
Ore oltung'ani loyiolo emiki orkitok, oltung'ani laa kore ewang'an e Kristo etijing'a atua nkibiribirat enyenak.
imeangaza kwenye fahamu zake. Nuru ya Kristo ikiangaza kwenye ufahamu wako, utamjua Kristo kwa mapana.
Tenejing ewang'an atua enkibiribirat, niyiolou Kristo tukul.
Kwa mapana.
Tukul.
Kwa mapana.
Tukul.
Tena wewe kwa mapana.
Tejo temapana.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Anasema ili wengine wakisikia wasielewe.
Ore irkulie tenening nemeyiolou.
Kuna watu hawajafunuliwa siri ya ufalme wa Mungu.
Etii iltung'anak nitu ebolokini enkitoria Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, mtu anaweza akasoma neno lakini hajapewa kulijua hilo neno.
Indim nisoma ororei, kake mincho peeyiolou ilo rorei.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Mtu anaweza akasoma neno la Mungu asielewe kile anachokisoma, kwa sababu ili akielewe lazima kuna nuru itapita ndani yako iondoe kizibo iliyoziba ufahamu wako.
Indim oltung'ani nisoma ororei lenkai nemeyiolou ina naisomita. Amu teneyiolou naa eeta eong'an neim atua ino nitau empising'et natipising'a eng'eno enye.
Ikiondoa, utamjua Mungu, utajua mema, utajua mabaya, utajua neno vizuri.
Ore ake peepuku niyiolou ena, niyiolou supati, niyiolou entorok, niyiolou ororei esidai.
Sema tena, sio kwa kupapasa papasa neno, sio kwa kushindana.
Mee ping'orung'oru ake aing'orung'oru, mee pishindana sii.
Utalijua neno la Mungu vizuri.
Niyiolou ororei lenkai esidai.
Ukilifafanua, kila anayesikiliza anaelewa maana ya ile neno.
Tenibolu ore oltung'ani pookin neyiolou maana ilo rorei.
Maana unaweza ukafafanua neno lakini si maana ya kile unachokizungumzia wewe.
Nindim atolimu ilo rorei, kake mee maana ina toki nilimuto sii.
Mwambie nako, unaweza ukafafanua lakini sio maana ya kile unachofanyaje.
Indim atolimu, kake mee maana ina toki nigira alimu.
Maana tusaidie.
Nchoo eretoki yiok Enkai.
Sasa ili tukisoma tuelewe, turuhusu nuru.
Ore naa tenikisoma nikiyiolou, matoomonu ewang'an.
Mwambie jirani yako, kuna wengine wanasoma lakini wamefichwa, wasijue wakasamehewa nini?
Etii irkulie nekisoma kake etuhumaki. Itu eyiolou nemepalikini entorroni enye.
Wakasamehewa nini jamani?
Nemepalikini entorroni.
Dhambi. Maana ukijua neno unapata msamaha wa dhambi.
Teniyiolou ororei nikipalikini entorroni ino.
Mwambie jirani yako, nikijua neno la Mungu, sema nuru ikipita ndani ya ufahamu wangu, mwambie nitahesabiwa haki.
Tenayiolou ororei lenkai, tenium ewang'an atua naikenakini esipaaroto. Ntahesabiwa haki.
Hey! Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Amina.
Amen.
Ukisoma 45 mstari ule wa 24 mstari wa 45 kwenye hiyo Luka, hebu soma kwa hiyo Biblia nyumbani Kimasai.
Tena Luka ake. Soma
Soma hiyo 8:10 alafu usome tena 24 mstari wa 45.
Enkoitoi Enkai.
Ihooki ntae entayiolo nkisudorot.
Enkitoria Enkai.
Mbung'a naa lolatia ino tejo ihooki ntae entayiolo nkisudorot enkitoria nyoo?
Eihooki intae. Entayiolo enkisudorot Enkai.
Ehe.
Kake ishori kulikae too nkitanyanyukot,
Ishori kulikae tenyoo?
Toonkitanyanyukot.
Toonkitanyanyukiet.
pee eing'or nemedol,
Peing'or nemedol.
nening' ninche nemejing'aa.
Nening ninye nemikaja?
Nemejing'aa.
Tejo doi kumbe eetae doi loning kake mejing'aa.
Kuna ambao watasikia lakini hawatapokea. Oh.
Ore ina ake peisho iteng'enitae inkera, etii maamumani noshi naa kesirakini sikio.
Wakati wanafunzi wanafundishwa wanaandikiwa masikio.
Ore epoito nkulie form 5 hao wanarudi nyumbani.
Neshukunye encham.
Wanaanza kupuruniwa form 2.
Nidol aagilaki nigira ashuko darasa liong'uan.
Wanaanza kupuruniwa la nne. Neshuki au epuo dukuya.
Anarudishwa au waende mbele.
Ore nana meori kura ormalimui akegira aiguran.
Wale wakati negira
Nepiki ormonta laa keyakenya kila saa.
anake huyu atu munene ng'ume enkop neeri
Mwalimu huyu amenifinya. Ndio kumshika chini. Anakuja tena anasugua, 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 akisugua.
nelotu nitanyamali neitoki
Mwalimu huyu ameiba, amenyakua kalamu yangu.
eng'ata orkalamu le
Siku akitoka sikio.
ore enkolong napuku enkiyio keeta.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Nejo pee nening nemejing'aa.
Anaweza akasikia lakini wasipokee.
Tejo tolano kumbe eetae iltung'anak loojing'aa ororei lenkai neetae lemejing'aa.
Kuna watu ambayo neno la Mungu linawa na kuna wengine ambayo haitawaingia.
Mbung'a naa doi tiaki eetae iloojing'aa neetae ilemejing'aa.
Lojing'a.
Tiaki kaa bata doi itii?
Uko upande upi?
Ketejo doi kaa bata etii?
Uko upande upi?
Iya. Mbung'a tiaki kamatwa nikijing'aa ororei itii anaa ematua nemekijing'aa?
Uko upande ambaye neno litakuingia au upande ambaye halitakuingia?
Niyiolo taa lelo lemejing'aa.
Wajua wale wanao akija kanisani wakati wanahubiri wakiwapita ake.
Anaa enelotu kanisa, ore tegirai aihubiri. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Akienda akiulizwa, leo umejifunza nini kanisani?
Ore ake peelo nikilikwani kainyoo kiteng'enaki te kanisa?
Anasema mchungaji alikuwa ni moto.
Enkimolot olaiguranani.
Alikuwa anahubiri anaruka.
Eniudori tenakata kanyoo niya?
Ehe, pointi uliochukua wewe wacha tu mama fulani.
Nigira akeyie.
Yaani mada ya leo kake meeta nyeturi.
Ore imada hana hata chochote ya kuchukua.
Hajajifunza kitu.
Mikiteng'enonyo.
Kumbe mimi nilipaswa nikufundisha neno.
Ekipokare nisir.
Unaandika. Ujumbe wangu unaweza ukaongeza mara 15 na ukahubiri popote.
Ore niyieu 15 nilimu tewueji pookin.
Kwa sababu ng'ombe anapokula mchana, usiku anarudi kutafuna.
Amu ore enkiteng egira adaa neshukunye ake adaa
Mimi ninapopokea kitu kwa Mungu, ninapohubiri, wewe unafaidi mara mbili.
Ore ake ang'amu tenkai nalimu naifaidike enkigil are.
Unafaidi mara mbili.
Nifaidika enkigil are.
Kwa sababu ninachofundisha wewe unaweza kukipanua.
Ore indim atalaa atalaa atalaa.
Pedo na hapo yaende maadala na dabaha.
Naweza kutangaza.
Piga kelele kwa jina la Yesu, sema amina. Amina kwa jina la Yesu.
Amina tenkarna Yesu.
Iltung'anak looning ororei kake mejing'arita.
Watu ambao watasikia lakini haitawaingia.
Naa lelo tung'anak wasumbufu toonkanisani.
Wale watu ni wasumbufu sana makanisani, hata huku kwetu
Baiki tena kanisa tena.
hapa.
Ore iltung'anak pii lemejing'arita ororei nkichomini.
Watu ambao walipokea neno watakuwa vichomi kwa wengine.
Mbung'a doi tiaki tenemikijing'arita ororei.
Kama neno la Mungu halikuingii, ite enkichomi.
Mwambie wewe ni kichomi. Lakini neno likikuingia,
Kake tenikijing ororei,
neno linakupa pressure.
nikincho ororei pressure.
Tadua enkare kutoto bomba.
Naonaga maji ikitoka kwenye na kete teningura nikintook ndivyo utakavyo.
Ukicheza tu inakuloanisha. Nija sijiti. Unakuwa kama Petro.
Niaku enaa Petro, niaku iyata kiherehere entoki pookin Enkai aas ake nanu, nitafanya hichi kitu, acha kuhangaika.
Unakuwa una kiherehere. Kila kitu cha Mungu unasema nafanya mimi. Hasa natoki Enkai. Mintoki amoyama. Kake enemikijing'aari tele rorei, ailo boto.
Kama ile neno halikuingii kwa
Tiaki nchoo kijing'aa ororei.
Neno la Mungu likuingie kwa wingi.
Kitejo? Mee nanu taa lotejo.
Amen. Sio mimi ndio nimesema.
Tenikijing'aa ele rorei.
Neno la Mungu likukiingia.
Ukisikia hata mtu anasema neno la Mungu, unakuwa una njaa.
Tenining ninye oltung'ani elimuto ororei, neeku iyata olameyu.
Redio.
Teniboloki eredio
Mhubiri akihubiri kama ni point fulani, unakimbiza notice zako.
nelimu kama empoint nikwet nijing endaftari ino ninter aasip ninter aponaa ninter aponaa aimu ilo rorei niponiki enkiloi uni.
Unaanza kuandika. Unajiongeza. Unaongezea hilo neno steak. Unaongezea kilo 3 ya steak. Eh? Ndio maana redio niponike enkiring'o ilo rorei. Eh?
Naongeza nyama hiyo neno.
Ore pilo airire enkiti mbabe.
Unaenda kama mwenye, maana kuna kitu umesikia.
Amu meeta entoki nitoning'o. Eeta kule nitang'aa.
Kuna maziwa ambayo umenyonya.
Hebu mwambie jirani yako, baiki enkerai enemedup endaa.
Hata mtoto kama hawezi kula chakula.
Yaani mama akizaa mtoto kama hali vizuri, analeta kwenye maombi.
Tenewueji enkerai neyau enkomono.
Mchungaji, muombee mtoto wangu maana hali vizuri.
Sasa ena kerai amu menyaita endaa esidai.
Sasa unachakula, unamwambia anaishije kama hali vizuri?
Kai ninye iko tena?
Anakuambia analambalamba tu chakula hali, hainirisishi kabisa.
Akejo ninye kake mairishita tukul ekinosita endaa.
Kwa hiyo unamwambia aombewe ili ale chakula,
Kanyoo pijito pesayiari peenya endaa?
ili awe na afya nzuri.
Peetum afya sidai.
Sasa Biblia inasema tumepewa maziwa ambayo hayajagoshiwa.
Nejo nji. Ewaki yiok kule nemikira.
Hiyo maziwa ni neno.
Ore naa kuna kule naa ororei.
Neno hilo laleta presha ya Mungu ndani yetu.
Ore ilo rorei naa ninye nayau pressure atua yiok.
Yaleta moto, yaleta msukumo.
Neyau enkima. Neyau erumooroto.
Ule msukumo yaleta kibali, yaleta mafunuo.
Neyau sii kibali. Neyau embolunoto.
Yale mafunuo yatatupa kustarehe.
Ore ina bolunoto nikincho nikiton enchipai.
Hiyo maana mimi nataka Yesu. Takino mintoki adol ororei lemeika entoki e kurum amu ene kurum.
Kwani neno la Mungu kama
Tadua kutiti kalukunya osongoyawa amena kawaida tejo amina. Amina, amina, amina. Yeah, na amina, amina.
simama kwenye
Yeah. Mitoki aisuma toi. Tiaki mitoki aisuma atoomono. Neisoma nejing'aa. Mintoki aaku emboga neitu ejing'aa enchumbi amu akisokot.
mboga ambayo ina chumvi inakuwa haina utamu.
Tejo toi karare nisoma.
Nasoma nejing'aa.
Tejo nejing'aa. Ai. Somo ehe.
Neoliki Yesu ajoki,
Neoliki Yesu maa lairrab lotejo.
Sio mchungaji ndiye amesema.
Maa mchungaji Yesu.
Yesu ndio kasema.
Yesu akamwambia, ehe.
Nejoki nji Yesu.
Eishooki ntae entayiolo
Ishooki ntae entayiolo enkitoria.
nkishoorot enkitoria Enkai, kake eishori irkulikae toonkitanyanyukot,
Ehe. Ihori kulikae toonkitanyanyukiet.
pee eing'or nemedol, nening' ninche nemejing'aa.
Peing'or nemedol. Ninche. Nening ninche nemikaja.
Nemejing'aa.
Kai mening'ito toi kulo tung'anak. Tejo nening kake mejing'aa.
Neni kake mejing'aa.
Iyie taa loyiolo enchumbi nitaama nemetii emboga.
Utajua chumvi ambayo umekula ambayo haina mboga.
Emboga nitaama nemetii enchumbi.
Mboga ambayo umekula lakini haina chumvi.
Aisipa baiki enaa nkiri esokot.
Hata kama ni nyama haina tu utamu.
Bwana tusaidie.
Nchere tokinyok Enkai.
Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, maombi yake mengi aliomba akili zao zifunguke.
Ore ake eboitare Yesu loiteng'eni lenyenak, ore enkomono enye sapuk nesarita. Nejo entalakuni nkibiribira.
Hiyo tunapata kwenye Luka 24:45. Luka 24:45.
Luka negira aishughulikia nkibiribira.
Alishughulika na ufahamu wao. Ukiwa na watu ambaye fikra zao zimeibiwa,
Teneeku etupuroyieki iltung'anak nkibiribira,
hawawezi kupambanua mema na mabaya, hawawezi kuleta maendeleo, hawawezi kukaa kwenye ndoa zao kwa amani, hawawezi kufurahia maisha, hawawezi kufanya kazi zao kwa uhuru.
miidim atayiolo sidai oltorrono. Miidim aetu Ketoni tiatua enkiyama teseriani. Miidim atishipakino enkishui. Miidim ataas esiai lenye Eketoni ake enaa swalai.
Watakaa kama maswala. Unajua swala, hata upepo tu ukija,
Iyiolo eswala? Tenelotu ninye enkijape, tenaa tosero etii, nepuku alo.
kama yuko kwenye kichaka anaruka, hamna hata kitu yamemfukuza, ni upepo tu.
Metii entoki namirita enkijape ake.
Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema watu wakikataa kumsikia Mungu watafukuzwa, watakimbia pasipo kufukuzwa.
Nejo nji, tenejo iltung'anak kinining Enkai, nemiri, nekwet, nemetii entoki namirita.
Ukisikia upepo,
Ening ake enkijape, nidumunye akwet.
nakumbuka wakati fulani miaka ya 94 nikatoroka nyumbani.
Adamu tenkata nabo, ilarin le 94 naisit tiang'.
Sasa nilipotoroka nyumbani niliiba kuku.
Ore ake paisit tiang', napurroo enkuku.
Nilikuwa naenda kuingia kwenye migodi.
Aloito inakata palo ajing atua engumot.
Nikaenda.
Nalo.
Wakati naenda nikafanya hivi, nikaona kichaka.
Ore ake aloito, natasile. Nadol oloip.
Nikasema baba ametuma watu wale wanakimbia.
Airruaka iltung'anak nakwet.
Nikakimbia. Yaani nikiangalia hivi naona kichaka.
Ore ake pakwet nadol osero.
Yule yule yule.
Najo ninye ende.
Nikakimbia.
Nakwet.
Nikaenda nikaingia kwenye kichaka.
Najing atua osero.
Nikakaa.
Naton.
Nikakaa.
Naton.
Kwani wale watu wanafika?
Ore kebauta naa lelo tung'anak.
Kumbe ni ule uhalifu ndio inanikimbiza.
Ina torroni naagira amir.
Huo uhalifu ndio unanikimbiza.
Ina torroni naamirita.
Nilikimbia.
Nakwet.
Nilipotoka jioni wakati nani hii, nikaenda, nikakaa, nikashindwa, nikarudi nyumbani.
Ore ake peebaya teipa nalo naton naruo nashukunye najo
Nikamuuliza, hivi baba, siku ile nilipotoroka nilivyoenda, ulikuwa umenifuatilia?
kamaa naa orpaise kitusujua?
Akasema hapana.
Itu asuj pae nanu.
Nikasema kweli hiyo ngoma ilikuwa nzito.
Ore ena naa naleng.
Nikachanganya mwenyewe mahesabu, nikajaza, nikatoa, nikazidisha, nikajua nilichokifanya ndio kimeniletea shida.
Naitong'o naikikisindisha makewon nayiolou ajo ina nataasa naa kenyamali.
Ndio maana Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba.
Nejo nji Biblia, ore iltung'anak loosipa nenyenye netum ujasiri kama ng'atuny.
Sema jirani yako, wenye haki.
Wenye haki.
Hata kama kuna mtu anakulazimisha, anakusemea uongo, anakupiga bure, anakutengenezea vikao, anakung'ong'a, kama una haki, mbona utajipa raha tu?
Lagian kila oltung'ani kiaraki nikilimunye enkijape nikiar pesho nikintibiraki nkiguana nikigira aisum teneeku iyata esipata aitum ake enchipai.
Kwani hata leo mtu akikwambia wewe mchawi, huyu mama ni mchawi huyu, na unajua wewe una uchawi, unahangaika,
Sakutio. Sakutio ena yeyio. Niyiolo ajo misakutio kai etum enyamali?
unahangaika.
Kai etum enyamali?
Wewe si unajua ndani yako mimi sio mchawi.
Niyiolo atua ajo masakutisho.
Siku moja nilienda na mtu akawa anatoa historia yangu, akasema unajua mchungaji Ombeni ni famous, mchawi mkubwa sana, mchawi.
Ore nabo olong nalo oltung'ani negira alimu mbaa ainei. Nejo ore olairutani Ombe oljunge esakutio.
Namwambia tunaenda wote wawili njiani.
Aikipuoito taake pokira.
Yaani yule jamaa pale kwake kuna hivi na hivi na hivi.
Ore ilo tung'ani ate enkaji enye etiu nji onji kaipotito ake najo nji kamaa ele tung'ani naijo nanu alikio mbaa nabutare
Tunaenda. Sasa mimi nasema mbona huyu mtu anasema habari zangu na mimi niko naye? Nikakataa kujitambulisha kwake.
naany akiti ajo nanu nikipuo nelo nji nalo sinanu nji.
Tukaenda, akaenda hivi na mimi nikaenda hivi. Siku moja akanikuta mahali nahubiri.
Ore tenkolong nabo alimuto naing'uraa ake naing'uraa najo etayiolo nena toki najoito.
Akinikata tu hivi jicho anaangalia chini, nikajua amejua ile siku. Sasa kwa sababu mimi sio mchawi, kinaniuma nini?
Ore amu masakutio kanyoo naameiki?
Mimi sinajua nafsi yangu mimi na Mungu.
Mayiolo ajo masakutio neyiolo Enkai.
Sinajua nafsi yangu mimi na Mungu.
Mayiolo enkishui ai Enkai.
Sasa yeye akinipiga vile, kuna shida gani?
Kamaa enaarito kaa nyamali atum?
Mimi nafurahi.
Agira ashipa.
Maana anachokisema sina.
Amu ore entoki nalimuto nemaata.
Mtu akikusingizia wewe umezini na unajua kabisa hujazini, unapiga kelele ya nini?
Tenikiliki oltung'ani ajo niyiolo ajo itu ilo kanyoo pioshito olodoo?
Kelele ya nini unapiga?
Olodoo lenye ioshito.
Wewe unajua hujafanya hivyo.
Niyiolo ajo itu ias ina.
Amekwambia umeiba, wewe hujaiba, unajitetea nini kupiga kelele?
Nikijokini itupurisho. Kanyoo pigira aitetea kewon aor?
Si ufunge mdomo unyamaze kimya.
Piiken enkutuk agira.
Shika jirani yako, mwambie wenye haki, mwambie ni wajasiri kama simba, mwambie na hawana maneno mengi.
Ore loota esipata keeta ujasiri kama nemeeta ilomon kumok.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Akasema nening ilo rorei pemejing'aa ilo rorei, amu tenejing'aa ilo rorei nirridu nepal eng'oki.
Nejo nji akasikia hiyo na hilo neno kama hiyo neno ikiwa watatubu na kuacha dhambi.
Ore oltung'ani ojing'ari tororei sidai oleng.
Mtu ambaye anasikia neno ni mzuri sana.
Bwana tusaidie.